Best shows ever.
Hello guys, ni Jenny, hope mko fiti, hope mnaendelea poa. Mimi naweza sema by then niko fiti, by then namshukuru Mwenyezi Mungu maana by then amenijalia kwa siku ya leo, by then napumua na nina nguvu at least. So guys, hapa hivi venye tuko, daktari pita tu. Hapa hivi venye tuko, by the way, unaona like tuko hospitali siku hizi by the way, at least tumefika hapa hivi after mliona schedule zote zilitokea pale hivyo. Pale sijui Levyne aliwapostia, niko 100% sure Levyne aliwapostia cause nilimwambia actually kama nini, sometimes vitu zingine kama wana family lazima pia akuwa na update at least mjue na pia mtuweke kwa maombi. So imekuwa ni jana, ni usiku wa kuamkia leo ama ni usiku wa kuamkia jana, kitu kama hiyo. Unajua hizi vitu zinachanganya kwa kalenda. So Levyne kama mliona video, kama aliwapostia video mliona, alinipigia simu by the way, actually ilikuwa around saa 9 saa 10 za usiku kabisa, mimi nilikuwa nimelala. So na hiyo si kawaida ya Levyne kunipigia simu. So when alinipigia simu, nikasikia tu sijui anaongea nini, sijui Trisha, sijui amfanya nini, sijui kuja, sijui Trisha afanya nini, sijui kuja. So mimi nikafanya kwenda kweli, nikafika cause siwezi danganya, mimi na yeye tuko na umbali vile. So mimi nikafika pale hivyo, by then kuingia kwa nyumba nikapata boy child anapitia, analia pale, wife alikuwa by the way sijui alikuwa ametoka kushawa ama alikuwa sijui anafanya nini, na akaanguka akafaint. So tukachukua Trish by the way huo usiku tukamkimbisha hospitali hapa penye sasa niko saizi. Amekuwa hapa ameshinda hivyo, amekuwa kwa matibabu za hapa na pale, at least akapata nafuu. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza sana sana tena zaidi kwa hilo, akapata nafuu na akapata nafuu daktari by the way. Sasa leo hii ndio tuseme like tunamrelease after daktari amemalizana na yeye, tunamrelease, tunaenda na yeye nyumbani cause daktari amepeana pale, amesema shida ilikuwa wapi, sijui alikuwa na sijui vitu zingine ndio za kizungu ndio zinanishinda, sijui alikuwa na upungufu wa damu, sijui nini, sijui stress, sijui vitu mob mob. By the way, unajua Trisha anaweza kuwa na stress kwa sababu gani? Stress anaweza kuwa stress imekubalika, anaweza kuwa nazo cause unaona vitu zenye bwanake anapitia. Hata nyinyi mnaona tu vitu Levyne anapigana nazo, hata kama ni wewe wife wake lazima tu utastuka ile. So mimi naweza sema tu ni daktari amesema saizi ako sawa, lakini nafaa enda ako sijui na bed rest, vitu kama hizo. Hope kila kitu mtasikia pale kwa Levyne. Lakini mimi kitu tu nikakuja hapa sana niwaambie tu ni Trish ako sawa, daktari amemshughulikia na amerudi sawa. By the way, mimi nasema ni asante tena sana tena sana kwa Mwenyezi Mungu na pia maombi yenu. Hali hata by the way, unajua nilikuwa nasema birthday yangu imefika na tena Trish ako kwa hii condition, tena itakuwaje? Hata si inge hata hiyo birthday by the way ingefanyika cause Trish ni saizi ni kama ni shemeji yangu yes, lakini tena bado ni kama sister yangu, unaona? So kitu by the way ilikuwa like inanikulisha mind, inakulisha mind. So by the way ilikuwa inanistua sana, lakini kama amekuwa sawa by the way ni vizuri, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na pia nilikuwa nimemwambia kuwa niko na birthday na ambayo ni date 5, lakini leo hii date 3 nilimwomba Levyne kuwa tuweze kuingia naye live kwa wale watu wenye wanaweza penda kuniwish ama kuniimbia pale happy birthday, wakuje waniimbie. Mwenye atakuwa hata na ka gift akuje unipe kwa mkono nijue kama unanipenda. So ni hivyo guys, mimi nasema tu namshukuru Mwenyezi Mungu, but msikuwe na shaka, Trish saizi ako salama na daktari, hayo ndio daktari amesema, lakini inafaa apunguze stress na si vitu mingi mingi hapo hivyo wamesema hapo, mtasikia pale kwa Levyne. Lakini leo najua tutaenda kupiga pale story pale kwa Levyne TV, so to make sure tumekuja kwa wale fans wangu mnatupenda. Nawapenda sana kwenye mnatupenda na pia wenye mnatusupport. Na kitu kingine, before utoke hapa, make sure umesubscribe kwa update ya mapema kabisa before Levyne apate full update. Na nikimalizia nasemangaje, always peace.